Tukio la mke wako kukubali kufunga ndoa na wewe ukiwa katika hali hii, kwako limejenga kitu gani moyoni?
Si, nilikuwa naamini Margaret ananipenda, lakini sasa hivi nimeamini zaidi. Yes, kwa sababu tangu tumekutana kwa mahusiano yetu hatujawahi kukutana na changamoto kubwa kama hii. Unaona? Na yeye alipokuja siku ile saa kwa ajili ya kufunga ndoa, alikuwa ananichekea tu. Hana shida yoyote. Sasa mimi najiuliza vipi tena? Yeye nimeshamzoea ni mtu wa kulia, kuhuzunika, lakini amekuja ana furaha. Hata baadaye tulipomaliza kufanya ile misa ya ndoa pale, nikawaomba waniachie ndani pale. Nilipokuwa naongea naye aende nyumbani wakasherekee, na nikamwambia afanye kama alivyopanga yeye. Yaani atachezaje, sijui atafanyaje afanye. Hakuwa na shida. Alinitia moyo sana. Umeona? Hata ndugu zake walikuja. Sijui mama mkwe, sijui mama zake wadogo. Wote walinitia moyo kiasi kwamba nikasema hawa inawezekana nimepata ndugu wema sana. Sasa kupitia yule mwanamke nimejifunza vitu vingi sana. Kwa sababu wengine asingeweza kwenda wodini. Angesubiri labda mshikaji upone mwanze upya. Lakini yule amesafiri kwao ni Idom. Tukafanya send off, tukamchukua tarehe 19 sababu tulienda na gari. Tukambeba tukaja naye. Tukamwacha mahali. 19 tukafanya shughuli zetu za maandalizi. 20 akachukuliwa asubuhi apelekwe saluni. Yupo tu. Matatizo yametokea. Tena amepata ajali hapo hapo akaambiwa. Na bahati mbaya ameambiwa na mtu ambaye hata hajui. Anasema amepigiwa simu amepewa taarifa. Lakini alijikaza. Jumapili akaniambia nataka kuja hospitali. Nikamwambia hapana. Baki nyumbani na mama. Kwa sababu nilijua Jumapili naingia kwenye operation kubwa. Hata akija hatutaongea chochote. Nikamwambia baki na mama nyumbani tu. Njoo Jumatatu na wadogo zangu. Akaja Jumatatu. Tukaongea na niahidi tu nitapona. Nitapona hivyo. Na leo amerudi tena. Na yuko sasa hivi hapa muda si mrefu atanichangia damu. Sababu bado nakutana pia na upungufu wa damu. Nishaongezewa kama mara mbili hivi. Nafikiri pia inahitajika, kwa hiyo amekuja familia yangu hapo. Watafanya ile zoezi na yeye pia. Bahati nzuri group tuko sawa. Yeah. Kwa hiyo nimekutana na mwanamke jasiri sana ambaye hata mimi ningewaomba. Wachumba vijana tuhakikishe tuwe serious kidogo. Sababu unapokuwa serious leo mimi nimekutana na hiki, kesho wewe unaweza kukutana na kubwa zaidi. Sasa kama mimi kwangu yeye angenikimbia leo. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nampenda, si ningerudi? Ningerudi baadaye. Lakini je, baadaye ikitokea upande wake mimi nitajisikiaje? Lakini amejitoa, amejitoa, amejitoa. Lakini pia company ambayo napata kutoka kwa wazazi wangu. Mimi ni mtoto wa pili wa kuzaliwa nyumbani. Lakini kwa mtoto wa kiume mimi ni mkubwa nyumbani, mimi ni kaka. Yeye mzee anajua mimi ndo naongoza wadogo zangu wote. Issue zao zote sijui za masomo za nini. Mimi nazisimamia na nini. Kwa hiyo hata mzee swala langu ile la harusi alikuwa amelishikilia hivi. Unaona?
Sawa, hiyo ndio historia ya Agustino ambaye anaonyesha matumaini, anaonyesha kwamba ana sababu ya kuendelea kuishi, anaonyesha kwamba ana watu ambao wanaamini kwamba pia wanampenda na watamuunga mkono kupitia mawasiliano ambayo amekwisha kuyatoa. Na sisi kuanzia mwanzo wa habari tumekuwa tukionyesha hapo chini namba zake kabisa. Unaweza ukapiga simu kabla ya kufanya chochote ili kupata uhakika wa support yoyote ambayo unataka kumpatia. Maana anasema kwamba mchango mzuri ni ule unayompa mtu wakati anakufahamu, wakati anajitambua. Kwa hiyo fanya hivyo ili tuendelee kugusa maisha yake kama Mtanzania, kama mtu ambaye umeguswa na simulizi ya mkasa wake. Lakini mwisho wa siku tumwezeshe aweze kusimama na kurejea tena mwanahabari mwenzetu huyu Agustino, ambaye yeye ameacha funzo na alama kubwa sana kwetu kwenye kuhusiana na masuala ya mahusiano na upendo kutoka katika hospitali hii ya Mkwaranga, hospitali bingwa kabisa ya magonjwa ya masuala ya upasuaji na mifupa. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Rascol Babas, na hii ni Global TV, na Instagram inafahamika kama Global Publishers. Kwa heri.
Ugua pole ndugu yangu.
Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.